Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Unavyoona tuko nao hapa wahusika wenyewe ambao wameamua kupata suluhu au suluhisho la tatizo hili ambalo limekuwa likiwaandama mtaani kwao. Tuko hapa na mganga mbele hapo, kama unavyoona, huyo ni kaka mtu wa kijana ambaye amepotea katika mazingira ya kutatanisha, na pia huyo hapo bwana ni mtu ambaye amehusika na naye pia ni moja kati ya wahanga, tunaweza kusema hivyo, vijana ambao wanajihusisha na ishu ya mambo ya bodaboda. Lakini kama nilivyokuelezea kwamba tukio ambalo limetokea bwana ni kwamba kuna kijana wa bodaboda ambaye amepotea katika mazingira ya kutatanisha na wameamua watafute mganga. Lengo, nia na mazumuni ni kupata mwafaka kwamba ndugu yao nini kimemkuta, na inasemekana kwamba bwana ndugu yao huyo bwana amekutana na issue ya ni kwamba kuna mama ambaye anawasumbua sana mtaani na issue ya chuma ulete au mambo ya kishirikina, amemweka msukule. So hapa mganga kwa kifupi tunaweza kusema kwamba anaenda kutoa msukule. Yani kwa kifupi kabisa hiyo ndio shughuli ambayo inaenda kufanyika sasa hivi. Ni kwamba kama unavyoona bwana, huko ni Buza na mganga ndo hivyo anaelekea kwenda kufanya hiyo shughuli hapo taratibu kabisa. Hii bwana, kiukweli tunaweza kusema kwamba ilikuwa ni kero kwa muda mrefu sana. Ilikuwa ni kero kwa muda mrefu sana, yaani watu huku wameteseka sana. Watu wamelizungumzia sana hili swala kwa muda mrefu lakini vijana hawa wameamua wachukue hatua hii na wamezungumza na baadhi ya watu ambao wanahusika na mambo ya huku mtaani na wameshakubaliana na swala hilo. So hapa tunaelekea moja kwa moja kwa mujibu wa mganga amedai kwamba mama ambaye walikuwa wanamshuku ndiye kweli muhusika mwenyewe kabisa, muhusika namba moja. Wazungu wanasema suspect number one. So leo tunaenda kumaliza hilo tatizo. Mganga ndo kama hivyo anaelekea maeneo au eneo la tukio kwa ajili ya kwenda kutafuta utatuzi au kutafuta suluhisho. Kama unavyoona hapa ndiyo tukio bwana limetokea maeneo haya. Kwa hiyo bwana hapa mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Bwana mambo yamekuwa ni moto. Mganga amekwama hapa, vijana wamepitiliza kule. Naona anatakiwa arudi. Naona anatakiwa arudi. Naona sehemu husika ni hii hapa. Hii ndio sehemu husika ya hili tukio lililotokea.
Hisia zangu baba zilikuwa sahihi, unaona?
Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, ni balaa zito.
Tumepita nyumba zote.
Mganga ameamua akae kabisa hapa.
Hisia zangu zilikuwa sahihi.
Sasa ngoja nimuulize hapa. Bwana vipi bwana? Naona mganga naye ameamua aje hapa.
Naona kuna hali ambayo tumeifuata ipo kwenye mazingira haya. Kwa hiyo hapa siwezi nikaendelea na safari tena. Hapa ndo mwisho wa safari yangu.
Kwa hiyo kijana anaweza akawa amefichwa huku nyumbani, nyumba hii.
Hapa ndo safari imeishia hapa. Naona shughuli ipo humu ndani humu. Kwa hiyo
Hisia zangu zilikuwa sahihi, hisia zangu zilikuwa sahihi. Hisia zangu zilikuwa sahihi. Umeamini Brighton? Hisia zangu zilikuwa sahihi.
Hapa tukio linaloendelea hapa ni lipi sasa hapa bosi?
Shoga yangu.
Samahani, tunakomba nje.
Habari sasa hizi dada?
Salama, karibuni.
Asante. Dada bwana, tumekuja hapa kama unavyoona. Tumekuja na mganga bwana, inasemekana hapa bwana kuna tatizo limetokea. Mhusika ndio huyu bwana.
Huyu shangazi yake.
Shangazi yake. Inasemekana bwana shangazi yako bwana hapa kama wanavyosema wadau kwamba ana mambo fulani hivi ya kishirikina, kwamba amekuja na mganga kwa ajili ya kuja kumtoa. Je, kuna ukweli kuhusiana na hizi habari?
Yaani hizo habari ni kweli, mimi nashukuru bora alivyokuja, maana kazidi hizo tabia tumezichoka. Yaani bora alivyokuja mganga.
Kwa hiyo mlikuwa mnaishi naye na hizi shida zilikuwa zinajitokeza mara kwa mara.
Tumevumilia lakini kazidi, yani tumechoka, tumemchoka kabisa. Yaani bora aje mganga atoe vitu vilivyokuwa ndani.
Sawa sawa. Na shangazi yenu labda kitu ambacho labda kimeshawahi kutokea katika matukio ambayo ameshawahi kutokea ni lipi labda ambalo limeshawahi kutokea hapa mtaani likasambaa sana kuhusiana na mambo haya?
Kuna tukio juzi limetokea, mtoto mvulana wa bodaboda kapotea ghafla tu. Yaani hilo limesikitisha sana.
Ndio. Huyo kijana mnamfahamu?
Tunamfahamu, tunamjua tu vizuri. Ni jirani hapa hapa.
Na ni kwa muda gani sasa hivi mmekuwa mkiishi na shangazi yenu akiwa anafanya vitu kama hivi?
Ni miaka mingi tu, ni tabia yake. Yaani watu wengi wanasema ni tabia yake toka enzi hizo, ni tabia yake tu hiyo hiyo.
Ndio.
Ya uchawi.
Wewe ni nani wake labda?
Mimi shangazi yangu.
Ndio. Na leo ameenda wapi labda, maana naye pia tungemkuta hapa ingekuwa ni kitu kizuri zaidi, tungezungumza naye.
Yeye ametoka toka asubuhi. Sidhani kama alishajua kama wanakuja au alihisi toka asubuhi kaondoka na hajaga juu kaenda wapi.
Na labda nyinyi kama ndugu mmeshawahi kuzungumza naye labda kuhusiana na hivi vitu?
Kijana mwenye ndugu yake yuko wapi? Kijana mwenye ndugu yake.
Tunamwambia, anasema tunamsingizia, tunamwambia sana, wewe shangazi mchawi, tabia yako sio nzuri, anakataa. Hakubali hata siku moja. Lakini tabia yake, yaani wapangaji wengi wamehama humu ndani kwa ajili yake yeye.
Njoo kijana, njoo kijana, njoo kijana.
Yaani tabia yake mbaya sana.
Ndio, watu mpaka walikuwa wanahama.
Yaani wanahama wapangaji, ukilala humu asubuhi unakuta amenyolewa nywele, mama amekatwa kucha, ni tabia yake yeye.
Sasa na nyinyi mliamua kufanya kipi labda ili kusolve hili tatizo?
Sisi wengine huwa tunajihangaikia mwili wetu, yaani kama kutuchezea azulike yeye. Sasa sijui wengine kwa majirani wanafanyaje.
Ndio.
Mimi
Na wewe mwenyewe ulikuwa unaishi humo?
nilikuwa naishi lakini nimehama kwa sasa. Yaani hapa nimekuja tu mara moja.
Ndio. Na changamoto nyingine ambayo mnakutana nayo labda hapa na shangazi yenu huyu kwa tabia hizi za uchawi labda ni zipi?
Kijana njoo kijana.
Changamoto ndio hizo tu, yani tuseme yani huyu kwanza yeye tuseme alizaa watoto wake wote wamewala, yani kama kawatoa kafara.
Kijana. Kijana. Wewe ndio uliopotea na ndugu yako.
Yaani kiufupi hiyo ndio tabia yake. Yaani watu wamezichoka tabia zake na wengi wanaogopa kumwambia, si unajua mchawi atawaroga.
Huyu mnamfahamu huyu binti?
Na leo labda uko tayari, labda tumekuja na mganga hapa anataka kutoa yule kijana wa bodaboda, inasemekana kwamba amewekwa msukule humu ndani. Je, leo amekuja mganga hapa kwa ajili ya kumtoa. Mko tayari kwa ajili ya hilo swala?
Yaani tuko tayari hata sasa hivi aingie ndani atoe. Tumechoka maana tabia zake.
Sawa sawa. Naona mganga amepewa ruksa.
Naona hapa kuna shughuli kubwa.
Naona tuendelee. Mganga aendelee.
Ni ndugu yake.
Ndugu yake wewe hapo.
Ndugu yake huyo. Acha, acha, acha. Binti nakuomba sogea mlangoni. Aya, ngoja nitaweka. Wewe ni ndugu yake na huyo ndugu yako. Sogea huko. Sogea huko. Aya, naomba uruke hapo. Naomba uruke kitu changu hicho uingie ndani, ndio.
Niruke hapa. Iko.
Ingia ndani. Asante. Wacha. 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 Njoo kijana. Ndugu yako anaitwa nani? Anaitwa nani ndugu yako?
Anaitwa Rama.
Anaitwa Rama. Wacha, naomba maji. Itene. Wewe binti wa humu ndani. Binti, naomba maji, naomba maji. Naomba nipe maji. Wewe ndio mwenye nyumba.
Naam, kama unavyoona hapo ndugu mtazamaji wa Drama TZ, bwana mganga anafanya mambo yake leo. Lengo ni dogo tu hapa bwana, anataka kutoa msukule. Inasemekana kwamba bwana humo ndani naam, kama unavyoona mganga bwana hapo anafanya mambo yake. Lengo ni dogo tu hapa bwana, kama vijana walivyokuja ni kwamba lengo hapa ni kumtoa msukule. Sasa hatujajua kwamba atamtolea wapi. Endelea kufuatilia mwanzo mpaka mwisho upate kuona hasa kitu ambacho kinaendelea hapa. Bwana mganga bwana yuko kazini, tunaweza kusema hivyo kwamba mganga bwana yuko kazini hapo. Lengo ni kumtoa msukule. Naam, hizo ni njonjo mbwembwe.
Nawapisha kwanza wafanye kazi yao, na sisi wengine wanted tukionekana tu kwenye TV tukienda uwanjani utasikia umeona.
Mambo haya.
Ah, wewe ningekuwa misi usiku ningekuwa naruhusiwa kuonekana kwenye media, ah, mama mchawi angejuta.
Bwana kazi zetu hizi.
Tutakuja kufanya interview naye.
Mganga anataka ungo.
Amka. Amka. Hii ndio shule.
Kama unavyoona bwana, mambo ndo kama hivyo yalivyo. Ehe, MSUKULE ndo kama hivyo anatole. Aise. Hii ni miujiza. Ehe, haya ni mambo ambayo kiukweli aise. Haya ni mambo ambayo kiukweli yamewashanga. Bwana, hili swali unalizungumziaje?
Bwana, mimi nilikuwa nasema toka tuko kule barabarani kabla tujaenda kwa mganga kokote, nimesema hii nyumba yule mama ndiyo mwenyewe. Tumeenda kwa mganga kwa tuzungusha zungusha tu. Mmeamini lakini? Mmeamini? Umeamini ndugu yangu? Mimi nilikuwa nakushauri muda mrefu. Umeona, ungekaa muda mrefu ndugu yako angepotea. Unaona sasa? Ungekaa muda mrefu ndugu yako angepotea. Unaona sasa? Mimi nilikuwa nasema, umeamini ndugu yangu? Tungekaa tu ungeweza kutafuta tu wiki nzima sasa hivi. Unaona sasa? Wewe wiki tu mtu makucha kama ile pale. Wewe nafikiri tungekaa mwezi sasa ingekuwa tayari kashapotea.
Aise. Brother mwenyewe unazungumziaje hili swala la mdogo wako leo? Ndo yeye au sio yeye?
Ndio yeye mwenyewe kabisa huyo.
Je, unaweza ukaamini labda hiki kitu ambacho kimetokea kwamba kweli mdogo wako alikuwa amewekwa ndani MSUKULE kama hivi tunamuona leo hii ametoka?
Da, sijui hata nizungumze kitu gani. Yaani siamini kama namuona tena mdogo wangu. Unajua tukio yani, da, yaani sielewi hata nizungumze nini ndugu mtangazaji.
Pole sana, pole sana, pole sana. Pole sana. Naona sasa hivi hapa tunaelekea kwa mganga kwa ajili ya kwenda kuangalia muafaka wa kijana utakuwaje. Kama unavyomuona kijana bwana ametoka akiwa na kucha nyingi sana. Amekuwa na kucha ndefu. Aise. Hii ni hali ya hatari sana hii. Aise, vipi bwana kwa kuhusiana na nyinyi wenyewe watu ambao ili swala lilikuwa linawagusa?
Ndugu yangu, kama nilivyosema toka kule kwenye bodaboda, mimi siku ya kwanza kabisa nampandisha yule mama. Yaani nampandisha siku ya kwanza kabisa. Yaani nywele zote zikasisimuka, yani mwili ukasisimuka yani. Yaani mpaka nikashangaa, nikasema mbona haijawahi kutokea kitu kama hichi? Huwezi kuamini, baada ya kumpakiza nilikuwa na 50,000 mfukoni, nafika ile hela haipo.
Aise.
Yaani mpaka alafu sasa ile hela ilikuwa na matatizo kishenzi.
Ndio.
Yaani ndio maana mama I said ningemkuta leo. Yaani na mind vibaya mno. Yaani ningemkuta leo. Yaani squad hata ingekuwaje kama ndo yani ndo tumehakikisha tayari ndugu yetu kashatoka hivi. Tungemuonyesha. Yaani tungemuonyesha.
Aise. Naam, naam mtazamaji, sasa hapa tunataka tuzungumze na mganga mwenyewe. Bwana mganga, hebu tuambie kitu hapa. Nini kinaendelea?
Nipo kwenye shughuli.
Kaa kwa hivyo sababu mwanga uko utakushika.
Nipo kwenye shughuli. Nipo kwenye shughuli. Naomba nimfikishe sehemu husika afu tutaongea.
Alisimu.
Ngoja nimfikishe.
Sasa hapa tunaelekea wapi hapa mganga?
Hapa tunaenda nyumbani kwangu. Hatakiwi kuguswa na mtu yoyote huyo. Niache kwanza kidogo. Niache kwanza kidogo.
Naam, kama unavyoona bwana mganga ndo anampeleka MSUKULE. Kama ulikuwa hujawahi kuona basi hapa ndo unaona kwa mara ya kwanza kabisa. Hii ni kitu ambacho kiukweli naona hapa ndo tunaelekea nyumbani kwa mganga kwenda kumaliza hili tatizo. Na kwa matumaini ya watu tunadhani leo anaweza akawa amesolve kila kitu.
Ni watoto nyinyi vipi? Mimi warukia vitu vya ajabu ajabu hapa.
Jamani, sasa niongee kidogo. Ndugu wa huyu bwana na watu wengine, naombeni nisubiri nje hapa. Naombeni nisubiri nje. Niingize mtu wangu ndani alafu tutaangalia shughuli nyingine.
Naam, kama ulivyosikia bwana hapo mganga mwenyewe amesema kwamba ndugu, jamaa, marafiki na watu ambao walikuwa wanamfuata wamsubiri kwanza nje.
Ni watoto kwanza ondokeni kwanza.
Inatakiwa kwanza hapa tumsubirie kwanza nje.
Mimi warukia vitu vya ajabu ajabu hapa.
Naona leo kweli balaa ni zito. Kwa hapa tusubiri kwanza, mganga mwenyewe atatoka kuja kutupa maelekezo. Amesema kwamba anaingia naye peke yake kwanza kilingeni. Kitoka tutaongea naye pia, mganga atatuelezea kwamba nini kinaendelea kuhusiana na hii issue.